Wewe kama ni bibi ya mtu, kwanza unafaa ujiheshimu kupitia mavazi unayovaa, kupitia kuongea unakoongea. Kitu cha pili, kama wewe ni bibi ya mtu, unafaa ukae mbali na kwenu ulikozaliwa. Kaa mbali na kwenu kabisa. Kaa muda, kaa kwa bwanako hata kama miaka 5, ili hata siku unayokuja kwenda kwenu watakuheshimu, hata wanaweza kukuchinjia mbuzi. Lakini ukionekana pale mara kwa mara, basi utadharauliwa, utamfanya mume wako adharauliwe. Pili, inafaa usiombe ndugu zako pesa. Ukiwa kwa mume wako, mambo ya kupiga ndugu zako na kuomba pesa, hiyo ni madharau. Watakuwa wanaulizana, kwani huyu bwanake anafanya nini? Mbona anatuomba pesa? Tatu, marafiki za bwanako wacha kuwaomba, hata wakipita tu unawaita, "Shemeji njoo nipanunulie soda." Hapana, kaa ndani kwako. Hiyo ni kutoa siri ya mumeo nje. Pesa zenye bwanako anakuletea hata kama ziwe kidogo, zipangie na uridhike na hizo, zipangie uridhike na hizo. Mambo ya kuombaomba na wewe ni bibi ya mtu, wacha. Mambo ya kwenda kwenu mara kwa mara, wacha. Mambo ya kuvaa nguo fupi, nguo za kubanabana, wacha. Mambo ya kuongea, kutoa mambo ya boma yako nje, nyumba yako nje kwa bwanako, ati mume wangu ako na nini, ako na nini, wacha. Mambo ya kusikiza watu wengine huko nje, ati bwanako tulimuona mahali fulani, mahali fulani, wacha. Ni wewe na mumeo mlipendana mkiwa wawili, mkae mkiwa wawili. Mambo ya watu wengine wachana nao. Ushawishi kutoka kwenu wachana nao. Ushawishi kutoka kwa ndugu zako wachana nao. Ushawishi wa marafiki wachana nao. Msikize bwanako peke yake ndio alikutoa kwenu.